Na mimi pamoja na hizi adhabu zinazoendelea kila kukicha, lazima nitumie mbawa zangu za Instagram na mitandao kupush hii mechi na kuendelea kupromote mpira wa Tanzania, hususan Young Africans.
Kwanza maana naona kama hajafungiwa. Hiyo miaka miwili yani wanatuzuga tu hajafungiwa, kwa sababu haiwezi mtu aliyefungiwa hawezi kuwa akicomment kitu wewe shirikisho unajibu.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Asante pia kwa kuendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini asante kwa wewe ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu, basi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakupa nafasi ya kuwa wa kwanza na kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Bana, kesho ni Septemba 17, Young Africans watashuka tena dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kwanza kabisa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zalan United ya Afrika ya Kusini. Kuelekea katika mchezo huo ambao mchezo wa awali Yanga walishinda mabao 4-0, basi msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amejitokeza kwa mara ya kwanza kabisa katika media na kuzungumzia kuelekea mchezo huo, lakini ikionyesha sasa ni kwamba ni rasmi Haji Manara yupo wazi kuendelea kuisemea Young Africans. Na tunakumbuka pia shirikisho la kandanda nchini kupitia kwa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF waliweza basi kusikiliza rufaa ya Haji Manara na kumpunguzia adhabu, lakini adhabu ya kifungo cha miaka 2 ilibaki pale pale, huku wakimuondolea adhabu ama kumpunguzia adhabu ya faini ya shilingi milioni 20, sasa akitakiwa kulipa shilingi milioni 10 ndani ya siku 30. Sasa Haji Manara amejitokeza kwenye media kwa mara ya kwanza na akazungumza live kuelekea mchezo wa kesho kati ya Yanga na Zalan United, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, huku akiwaambia wanayanga basi kwa mchezo huu bado hawajafuzu, wanahitaji kuongeza focus zaidi kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia miongoni mwa kile ambacho amekizungumza, anasema twendeni kibabe Jumamosi kufanya maangamizi ya Sharbela. Twendeni tukijua tuna malengo yetu msimu huu, twendeni tukiamini ubora wa kikosi chetu kisichoshindikana uwanjani. Lakini hatupaswi kujiamini kupitiliza, na wachezaji wetu wajue wananchi wanataka goli nyingi ili kutengeneza records za klabu zao na wao wenyewe. Kila mwenye bendera, vuvuzela, ngoma na hata manyanga abebe kwa ajili ya kusupport mabingwa wa kudumu wa nchi hii. Anasema tunahitaji watu wengi, ndio maana kiingilio ni cha chini na tunahitaji amsha amsha ya kufa mtu Jumamosi. Sisi ndio Yanga Afrika, na hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Haji Manara. Lakini kubwa, hiki ndicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, na hii hapa ni moja pia ya taarifa yake akizungumza kwenye media kwa mara ya kwanza kabisa tangu afungiwe kwa miaka 2, na hii ni presi yake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Zalan United.
Assalamu alaikum wananchi wa Tanzania, wapenzi wa mpira. Siku ya Jumamosi mechi kubwa inaenda kuchezwa, mechi ya Champions League baina ya Yanga na wageni wetu kutoka South Sudan. Wengi wametengeneza overconfidence kwamba Yanga ishafuzu. Mimi kwa experience yangu, hesabu za mpira zinanikataza kuwa na imani hiyo. Mpira ni mchezo wenye ukatili mkubwa, pengine hata wa kijinsia. Pale ambapo hutarajii linaweza likatokea tukio wote tukazimia. Kwa hiyo ningewashauri wananchi wapenzi wa mpira, twendeni uwanjani. Hawa wachezaji wetu kwa kadri ninavyowafahamu wanahitaji sana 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 support, na nashukuru Young Africans wameweka kiingilio very friendly, hususan kwa mzunguko. 2000 ni ndogo kwa kiasi chake kwa ajili ya mpira, hususan mechi kubwa ya Champions League. Wanayanga, wananchi, hebu tuonyesheni how Yanga is big kwa vitendo. Nimeona magrupu ya WhatsApp watu wanahamasishana, na mimi pamoja na hizi adhabu zinazoendelea kila kukicha, Lazima nitumie mbawa zangu za Instagram na mitandao kupush hii mechi na kuendelea kupromote mpira wa Tanzania, hususan Young Africans. Kwa hiyo nawaomba washabiki wa mpira hususan wanayanga, twendeni tukashinde hiyo mechi, lakini ili tushinde tunahitaji backup yenu, tunahitaji support yenu, tunahitaji kelele zenu uwanjani. Wengine tutakuwa tumekaa kwenye TV tukiomba na kusali kwa ajili ya mechi hiyo kubwa. Naamini of course nafasi ya kushinda ni kubwa, lakini tusitengeneze over confidence. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ubariki mpira wa Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu na Mungu ibariki Afrika. Asanteni. El Bugatti.
Baada ya kuzungumza Haji Manara amezua gumzo tena kwa watu wengi, kila mmoja akihoji kwa nini Manara amefungiwa na kifungo cha Manara ni cha aina gani, mbona bado anazungumza sana? Na kama press hii ambayo ameitoa hii leo basi imeshtusha watu wengi kweli kweli. Wadau wa michezo na soka hapa nchini wameweza kuzungumza na kutokuridhishwa na mwenendo wa Haji Manara, vile ambavyo anaendelea kujihusisha na masuala ya soka ingali kuwa amefungiwa miaka miwili kuto kujihusisha na masuala ya soka. Maoni ya wadau ni yapi?
Kwanza maana naona kama hajafungiwa. Hiyo miaka miwili yani wanatuzuga tu hajafungiwa, kwa sababu haiwezi mtu aliyefungiwa hawezi kuwa akicomment kitu wewe shirikisho unajibu. Alikuja mitandaoni akacomment kitu kuhusu Tuisila Kisinda. Eti shirikisho baada ya masaa mawili nalo linakurupuka, yani inatoa statement kwenye peji zao, wala mjibu tena wala mjibu kwamba hizi habari sio za kweli. Na sasa mtu umemfungia. Sawa, umempiga nyundo ya miaka miwili asijihusishe na soka popote. Alafu ana comment kwenye mtandao kwamba shirikisho mnaionea Yanga, yani maoni yake ambayo amejifungia sehemu. Wewe sasa wewe kamati zako na shirikisho lako mnakurupuka tena, nasema bwana huyu yani unamjibu yeye. Kwa sababu ile taifa waliojibu Yanga hakutoa Manara, hakutoa Yanga. Yanga walitangaza viingilio vyao tu kama kawaida. Yeye kakomi kwenye mtandao, lakini nilichokishangaa ni kuona hawa TFF wanasema mtu amemfungia, alafu wanamjibu. Sasa ina maana huyu mtu bado kwenye mpira yupo. Kwanza mimi ninachokiona tu hapo tu anajificha kwenye kichaka. Huyu Manara bado ni msemaji, inaonekana hata ina maana kama akiongea kwenye mtandao nyewe mnaidhinisha kwenye vyombo vya habari. Sawa, ina maana bado hujamfungia. Kwa hiyo mimi hata hiyo miaka si mwaka milioni 20 ipo siku hakika angeitwiza hata miezi miwili ungeshangaa kila kitu kimemalizika. Mwamba anaendelea kupiga mwingi ndani ya Yanga Afrika.
Yaani Haji Manara ule kumpa faini ya milioni 10, hela yani kusema kweli yani wamehurumia sana. Yule kumpa faini hata milioni hata 30 40 na angefungwa miaka hata 10 kwa sababu wanachonga sana. Yule mtoto wetu mlesi wenyewe Haji Manara. Tumlesi wenyewe baadaye alipopata sisi Yanga wa Mongo Yanga huko kaenda Yanga huko Yanga na Mongo mpaka sasa hivi anatukana mpaka viongozi wa mpira, anatukana rais wa TFF, anamtukana rais wa TFF. Sasa yani yule pale yule yani hiyo adhabu ni ndogo aliyopewa. Ilibidi apewe miaka hata yani kabisa yani asisha mpira na mchezo wote duniani kwa sababu ana akili. Kwa sababu ana akili, kwa sababu huwezi ukamtukana rais wa TFF au huwezi ukamtukana mzazi wako. Unamtukanaje mzazi wako? Yeye ni rais au ni mzazi, unamtukanaje? Kwa maana naona kwamba yani sio mbaya kwa sababu yule ni binadamu. Basi sio mbaya kama umuone huruma basi umuone. Mimi naona kwamba sio mbaya. Kama umuone huruma basi mwache umuone huruma kwa sababu yeye mwenyewe akajifikiria kama kaomba radhi basi wache wampe fani ndogo ya milioni ngapi, milioni 10, milioni 5 atoe basi aendelee na majukumu yake ya kawaida ya kila siku.
Haya, baada ya wanamichezo hao na wanasoka kote nchini, na wewe pia unaweza ukawa na maoni yako, basi usisite kutuandikia hapa kupitia JAhctive TV. Iandike maoni yako, tutayatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata. Lakini usisahau pia kuisubscribe channel yetu ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.